Usiku huu mtazamaji, karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Elisha Elia, tukianza na habari za kitaifa. Rais John Magufuli ameingilia kati tatizo la magonjwa ya mlipuko ikiwamo kipindupindu na kuagiza viongozi wa mikoa na wilaya zote nchini kusimamia usafi wa mazingira na watakaoshindwa kufanikisha watalazimika kuwajibika. Agizo la Rais Magufuli limetolewa kwa niaba yake na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue mara baada ya kukagua ufungaji wa vitanda 300 katika taasisi za mifupa ya Hospitali ya Taifa MOI. Kupitia mkutano na waandishi wa habari, Balozi Sefue ametangaza uamuzi wa Rais Magufuli kuwa maadhimisho ya sherehe za Uhuru na Jamhuri tarehe 9 Desemba yatumike kwa kufanya kazi na fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya sherehe hiyo zitumike kwa shughuli nyingine za kijamii. Taarifa zaidi na Zaituni Mkwama.
Sasa mlitengeneza ikahudumia wagonjwa wangapi kabla haijafa tena?
Wagonjwa 8.
Ilihudumia 8 ikafa.
Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue katika ukaguzi wa vifaa tiba. Ziara ya Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Kubwa hapa ni kukagua agizo la Rais John Pombe Magufuli ambalo alilitoa bungeni mjini Dodoma akitaka fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya mchaparo wa bunge ziweze kuelekezwa katika manunuzi ya vitanda pamoja na huduma nyingine za wagonjwa. Katika wodi hii mpya ya wanaume ya wagonjwa ya mifupa MOI, nazungumza na wagonjwa ambao wanaeleza furaha yao kwa kupatiwa vitanda.
Hili ni suala zuri sana alilotutendea Rais, na kwa kweli kutokana na ile wodi tuliokuwa tunakaa mwanzo na hii tuliyokuwa sasa hivi, kwa kweli wodi nzuri na ametoka katika mazingira mazuri. Na
wagonjwa wanaugua wanalala chini na watu wakafanya sherehe. Kipi bora? Bora ni afadhali kupunguza bajeti ya sherehe, kununua vitanda na magodoro, kuokoa maisha ya wengi.
Baada ya ukaguzi huu, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue anafanya mazungumzo na waandishi wa habari, na kwanza ni kuhusu vifaa tiba.
Saa nyingine tulikuwa tuna madeni, kwa hiyo matengenezo yale hayafanyiki inavyotakiwa, lakini sasa ndio tumesema tatizo hilo sasa basi mashine zilizopo, kwa sababu mimi wauliza mafundi wa Philips kwamba au hizi mashine za zamani sana, wakasema hapana. Sana sana unaweza ukazi upgrade jinsi technology inavyobadilika, lakini sio kwamba zimepitwa na wakati kiasi ambacho hazifai. Lakini kama nilivyosema, tuna mpango pia wa kuongeza mashine zingine mpya, lakini hizi za zamani pia lazima zifanye kazi.
Mbali na kuzungumzia vifaa tiba, Balozi Sefue amesema afya ni miongoni mwa vipaumbele katika utendaji wa Rais Magufuli, na hapa kwa niaba yake Balozi Sefue anatoa agizo la Rais Magufuli kuamua maadhimisho ya sherehe za Uhuru na Jamhuri yanayofanyika tarehe 9 Disemba yatumike kufanya kazi.
Rais ameamua hivi kwamba tarehe 9 Disemba ambayo ni siku ya uhuru hakutakuwa na shamra shamra zozote. Badala yake watu wakasafishe mazingira yao. Hakuna maana unajivunia miaka 54 ya uhuru, lakini hapo nje kwako kuchafu, unapata kolera. Kila mkuu wa mkoa, kila mkuu wa wilaya, kila mkurugenzi wa halmashauri, kila sijui katibu tawala wa mkoa waanze kuandaa vifaa. Tarehe 9 Disemba 2015 ni siku ya kusafisha mazingira yetu, tuachane na kipindupindu. Sema rais hataki baada ya Disemba asikie kuna kipindupindu nchini. Na huo uongozi kwenye mkoa ambao bado utakuwa na kipindupindu watajieleza.
Alkadhalika, Balozi Sefue amesema katika maadhimisho ya 9 Disemba ambayo amekuwa yakitumia kiasi cha fedha, fedha hizo zitaelekezwa katika huduma nyingine.
Sasa kulikuwa na gharama za sherehe zile. Sasa zile rais atazitafutia maarifa. Atatafuta eneo lingine lenye tatizo zile hela zitaenda kulimaliza hilo tatizo.
Ziara ya Balozi Ombeni Sefue ni mwendelezo wa ziara ya Rais John Magufuli mapema mwezi huu na kuagiza kuboresha kwa huduma za afya hospitalini hapo.
Mwisho wa ziara ya Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue katika hospitali kuu hii ya taifa ya Muhimbili, ambapo ametumia takribani saa 3 katika kufika na kukagua hospitali hii. Kubwa ambalo amelizungumza hapa ni kwamba ameitaka Bohari Kuu ya Dawa kufungua maduka ya dawa katika hospitali zote za taifa, na pia amewataka watumishi wa umma kuhakikisha wanafanya kazi zao kwa uadilifu. Nikiripoti kutoka hapa Muhimbili, mimi ni Zaituni Mkwama wa TBC.